Najua sijawahi kuwa hata siku moja mtoto bora kwako. Nimekuja nije kutubu makosa yangu yote. Kabla hujafa ulishaniachia laana mama yangu. Ona sasa leo hii mimi nitakuwa mgeni wa nani? Mama, amka hata kidogo basi uniambie chochote. Amka mama, amka uniambie mwanangu, shida nimekusamehe. Amka mama. Lakini kwa nini imekuwa mapema mama umetuacha? Nitakuwa mgeni wa nani mimi mama? Amka basi uniambie mwanangu, shida nimekusamehe. Amka mama. Kibendu, mwambie mama amke. Kibendu. Kibendu, Kibendu mwamshe mama amke.
Haiwezekani boya, hebu luka. Ah, wewe ndio ulosababisha yote. Unaongea nini Kende? Unachukulia poa? Kipindi bi mkubwa poa wewe ulikataa. Ukasema sisi ndugu zako. Yaani leo bi mkubwa amekufa unakuja kuongea miausho zeshen. Ufo folilo unaongea nini wewe? Ataongea nini sasa? Atakujibu? Wewe boya nini wewe?
Kibendu, sikiliza. Huu sio muda wa kulumbana. Tumeshapatwa na msiba, tumstiri mama. Mnataka kugombana mpaka hatua ya mwisho. Eti ifike eh?
Keina, Keina mamangu amelala Keina. Mamangu amki tena mimi. Keina, Keina mama yetu Keina.
Dada, mimi nimekuja hapa nyumbani kwako kwa sababu ya jambo moja tu linanitatiza katika kichwa changu. Nataka unipe ushauri kuhusu kaka Chiko. Dada, imebakia siku moja tu jambo langu la ndoa mimi lipite. Lakini kaka yangu kuja nyumbani kwangu hataki, nikimwita na nikatalia. Yaani nikimwambia niko na kona, kapitia huku, katokea huku, kapitia huku, katokea huku. Hivyo dada yangu, nimekuja kwako unishauri. Nifanye nini? Au unieleweshe tu?
Hivi una akili kweli? Nakuuliza wewe una akili? Wewe unajijua ni mpumbavu sana wewe. Eh? Hilo swala unalijua kama wewe ni mpumbavu? Umekuja hapa kwangu kwa sababu una shida, si ndio? Nakuuliza. Umekuja hapa kwangu kwa sababu una shida. Usingekuwa una shida usingekuja hapa. Hayo masuala yako ya harusi, masuala yako ya ndoa, nasikia huko kwa majirani, huko koti. Umewaambia huko koti wanajua, lakini mimi dada yako umeshindwa kuniambia. Leo kwa sababu una shida umejileta hapa. Ndio umekumbuka sasa kama nina dada.
Kendi.
Unalia?
Somoe mamangu mimi. Somoe mamangu amefariki.
Oh, jamani, pole. Pole. Vipi? Inauma eh? Mkuki kwa nguruwe kwa binadamu mchungu. Unakumbuka ulivyonilia mamangu? Yaani maumivu unayoyasikia wewe ndio mimi hivyo hivyo nilijisikia. Mama Kendi.
Dada, hilo kweli nimefanya kosa. Ila kuteleza si kuanguka dada yangu. Ni kweli si vyema mtu mzima kusikia ndoa ya mdogo wako kwa majirani. Ili hali mimi si kiwete, nina miguu na nina akili timamu na uwezo wa kutoka nyumbani kwangu na kuja kukwambia dada yangu. Lakini imetokea tu upungufu wangu mimi wa akili ulivyokuwa mdogo na hafifu. Lakini dada, yo tuachane nayo. Kutenda kosa sio kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Hivyo kwa sasa hivi nataka unishauri au unisaidie ni kuhusu huyo Chiko. Mimi nampataje? Kwa sababu yeye kwangu ndio kipaumbele kikubwa kwenye ndoa yangu.
Mwanga leo anaomba ushauri. Mchawi. Kwa sababu si ulijua ukiniambia hiyo ndoa yako itakuwa? Eh? Ulikataa kuniambia kwa sababu ulijua ndoa yako haitokuwa. Leo kwa sababu una matatizo, majambo yako hayajaenda kama ulivyotaka, unakuja sasa na dada. Hivi laiti jambo lako wewe hilo la ndoa lingeenda bila mgogoro wote ule, ungekumbuka kama una dada? Na kuuliza wewe, ungekumbuka kama wewe leo una dada?
Hivi Somoe una akili kweli wewe? Nazungumza kuhusu mamangu mimi amefariki. Wewe unakuja hapo unaongea kuhusu tena unafurahi kabisa kweli?
Yaani sio mamako tu. Hata wewe ningesikia umekufa. Yaani ningefurahia sana. Inauma eh? Inauma eh?
Nakwambia hivi Somoe nitakuua. Nakwambia
Kendi, kumbe wewe unijui vizuri. Kendi niache. Kendi niache. Jamani nishikeni, naombeni mnishike, naombeni. Nitamuua mimi mtoto wewe. Wewe, nitampiga mtoto marehemu mimi wewe.
Nakwambia hivyo Somoe.
Inauma.
Itajirudia mara 100 kwako.
Haiwezi kujirudia nakwambia. Inauma.
Niache.
Niachie na nyie. Mnanishika mnanijua. Hebu nendeni mkazike huko. Upuuzi nini? Ndio unajichekesha tena hapo nikuone mcheshi. Unajua kabisa jinsi ninavyokupenda, unajua. Ndio maana umeyafanya hayo yote. Unajua ukija hapa kwangu mimi nitakusaidia tu. Sitoweza kukupinga. Hilo ndio unaolijua kutoka kwangu. Ndio maana unayafanya unayafanya. Muangalie kwanza. Sasa wewe kaka kwa nini anayafanya hayo yote?
Yaani dada, kuhusu Chiko hilo swala mimi mwenyewe sina hata majibu nalo. Kwa sababu dada huwezi amini, mimi kaka Chiko swala lake lolote lile lazima aje kwangu mimi kutaka ushauri. Inafikia hatua muda mwingine ananiambia fanya tena kwa lazima. Lakini langu mimi naona anapita kona kona nyingi na hili ni jambo la heri, lakini hataki kuhudhuria, hataki kujua mimi nimefikia mwafaka gani. Dada, nafikia hatua mimi mpaka kichwa changu kinaniuma.
Ndio hivyo, mtoto akiunyia mkono huwezi kuukata. Nitakusaidia kwa sababu ndo damu yangu, nitafanyaje? Halo.
Yes, hello.
Naomba ufike nyumbani sasa hivi, na shida na wewe.
Kwani kuna tatizo lolote limetokea?
Usitake kujua shida. Ukitaka kujua shida, njoo ufike nyumbani utajua kila kitu.
Sawa, nakuja.
Anakuja.
Halo.
Yaani wewe bwana.
Navumilia mengi house girl, house girl. Nadharaulika humu ndani house girl,
Samahani kwa kukutoa pembeni, lakini mimi siko sawa. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako kama itawezekana niweze kwenda nyumbani.
Mke wangu, uende nyumbani kivipi? Una shida yoyote? Unaumwa labda? Sasa unafikiria ukiondoka hapa itajenga picha gani kwa watu wanaotuzunguka hapa wote ambao tuko nao?
Nalijua hilo na ndio maana nimekuomba kwanza mume wangu kama inawezekana. Kusema ukweli, nahisi kama ninaumwa, maana mwili wangu hauko sawa kama nilivyojizoea mimi mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako, ikiwezekana niende hospitali moja kwa moja.
Sasa mke wangu, kama shida ni kwenda hospitali, si bora tuende wote? Inakuwaje wewe uende peke yako hospitali, mimi niwe hapa? Wakati kumbuka mimi na wewe tulishaidiana kwamba tutakuwa wote katika shida na raha. Sasa inakuwaje uende peke yako hospitali, mimi uniache hapa? Naomba basi nipe hata muda mchache nikuonyeshe upendo wangu kiasi gani upo kwako. Yaani niwe karibu yako, niwe kando yako muda wote.
Ni kweli mume wangu, tunakuwa wote karibia siku nzima. Alafu isitoshe hapa kuna matatizo na asilimia kubwa wewe ndio anayekutegemea. Kwa hiyo tukisema tuondoke hapa wote, haitoleta picha nzuri kwa watu. Kwa hiyo mimi nakuomba tu wewe kuwa na amani. Mimi niko sawa. Kikubwa kwamba naweza kutembea, wala isikupe shida mume wangu.
Unaniahidi utakuwa sawa muda wote? Okay. Take care.
Sawa, mume wangu, baki salama.
Haya pia.
Bye.
Utanijulisha kila hatua.
Sawa.
Aha, kwa hiyo mmeshaelezana. Nafikiri sasa hivi ni zamu yangu mimi kuzungumza. Sijui unanielewa. Kuna vitu vingi sana ambavyo vya huyu wewe hauvifahamu. Na mimi nimejaribu sana friji langu ligandishe, lakini sasa kwa sababu anazidi kunipanda kichwani huyu, acha sasa na mimi nizungumze. Sijui unanielewa. Kama unakumbuka kwamba mimi nilikuwa na mwanamke ambaye ni Kendi, na nilikuwa najisifia sana kwamba mwanamke wangu amepata mimba sasa hivi, naenda kuitwa baba, naenda kupata mtoto. Lakini nikwambie tu, mimi ile mimba nilipigwa. Sijui unaelewa. Dunia yote inafahamu kwamba mimi nilipigwa. Ndugu zangu wote Saudi Arabia, Omani, Dubai, sijui unaelewa, Kenya, wanafahamu kwamba ile mimba nilipigwa na Kendi. Lakini mambo yote ambayo alisababisha ni Masozi. Masozi na Kendi ni hivi. Sijui unaelewa, kidole na ukucha. Sasa leo hii dada yangu anakuja kuniambia kwamba eti anaenda kuolewa sehemu moja na Masozi. Ana akili kweli huyu? Wewe unajitambua kweli wewe dadangu wewe? Wewe wakwenda kuolewa sehemu moja na Masozi? Hali ya kuwa unajua kabisa Masozi amebanguka. Masozi sio mtu mzuri. Ni familia moja na kina Kendi, wale wale mawaluwalu. Inakuingia akili hili kweli wewe dadangu? Unaona ujinga ambao anaufanya? Alafu kitu ambacho haukijui dada, huyu dadangu huyu alikuwa hodari sana kwa kutoa ujauzito. Ikapelekea mpaka sasa hivi hana kizazi tena huyu.
Kaka Chifu.
Nini? Wewe una uwezo wa kuzaa wewe? Sijui unanielewa. Sasa leo hii anakuja kusema kwamba anaenda kuolewa sehemu moja na Masozi. Masozi dakika hii ni mjamzito. Unafikiri wewe mwanaume atamuelewa huyu? Hawezi kumuelewa hata siku moja. Kwa mwisho wa siku itapelekea Masozi akitaka kugombana na huyu atampa maneno ya kashfa ambayo yatamuudhi kweli kweli. Mwanamke gani mgumba wewe, hushiki mimba? Sasa unafikiri kwamba hapo kutakuwa na amani tena hapo? Atajisikiaje huyu? Kwa hiyo hata huyo mwanaume atampenda sana Masozi na sio huyu.
Mnara umeanguka. Mawasiliano yote yamekatika sasa. Naona kuna kiza kinene sana kinaenda kuikumba ile familia. Na hata sijajua ni kitu gani ambacho kitakachoendelea hapa.
Sasa Mimi hapo sijakuelewa Mr. Tasha. Unamaanisha nini?
Kilamba, wewe mwenyewe unafahamu kwamba mama ni nguzo muhimu sana katika familia. Japo sifahamu sana ile familia, lakini asilimia kubwa mimi huwa namuonaga mama tu pale nyumbani. Sijawahi kumuona baba. Kwa hiyo nahisi yuko peke yake pamoja na familia yake, yani watoto wake. Leo hii mama amefariki, unafikiri kitu gani ambacho kinaenda kutokea hapa? Ni kiza kinene tu kuikumba familia ile.
Na kinachonisikitisha zaidi ni kwamba Kendi alikuwa hana mahusiano mazuri na mama yake. Yaani kiufupi walikuwa hawaelewani. Kwa kweli inahuzunisha sana.
Umeona balaa hilo? Kabla hatujamaliza tatizo moja linaibuka tatizo lingine. Kilamba, unajua sisi Waislamu Mwenyezi Mungu ametuumba, lakini ametupa vipaumbele muhimu ambavyo tunapaswa tuvifuate. Moja ya kipaumbele muhimu ni kwamba Muislamu akibainika amefariki, haraka sana azikwe. Kwa sisi mambo yetu mengine yote tuyaweke pembeni kwanza. Hebu tufanye ustaarabu wa kwenda msibani kwa ajili ya kumstiri yule mama.
Basi sawa Mr. Tasha, mimi nafikiri ndio jambo muhimu.
Sasa sijui kitu gani ambacho kinamfukunyua mpaka ang'ang'anie hiyo ndoa. Masozi atamletea mtoto huyo mwanaume. Huyo atampelekea nini? Mapapai, matikiti au maparachichi? Eh?
Kaka Chiko.
Nini? Huo ndo ukweli nakuuliza? Waya mambo, mbona kuniambia? Mbona kuniambia? Hivi vitu vyote ni mpaka aje kuongea kaka yako. Eh? Namuita, anaacha kazi zake, anaacha shughuli zake. Kwa mambo ya kipumbavu kama haya, kweli? Umeyasikia? Ya kweli hayo?
Kataa, kataa hapo. Kataa hapa hapa nipo mimi, kataa. Si unaona kataa yule? Ya kweli hayo dada nakwambia mimi.
Eh? Mambo hayo mambo gani? Nakuuliza wewe. Eh? Mbona unataka kututia aibu? Unataka kututia aibu kote. Hivi ndoa kweli, ndoa mbili. Sijawahi kusikia mimi watu wanaolewa siku moja, ndoa mbili. Una shida sana ya ndoa mdogo wangu. Una shida sana ya ndoa. Eh? Mwenzako kama hivyo unavyosikia anaenda kupata mtoto. Wewe nilishakukataza hayo mambo ya swala ya kutoa toa mimba. Sijakukataza wewe? Eh? Dunia ya sasa, dunia ya leo. Umesikia wapi kuna mwanaume anataka tasa?
Mimi tasa.
Ndiyo tasa wewe, tasa. Huna uwezo wa kuzaa wewe. Na siku zote wazungu wanasema karma is real. Sijui unanielewa, na leo inakurudia wewe. Wewe si ndio ulikuwa unamsema sema Zatiti wewe. Tasa, mgumba, wifi gani? Unakuja unanishika masikio mimi. Na mimi sijui ni rogo la mjinga wewe. Eh? Nakubali kumfukuza mke wangu Zatiti mimi kwa kushawishiwa na wewe kwamba Zatiti mgumba sijui tasa hana uwezo wa kushika mimba. Kumbe wewe mwenyewe ni wale wale. Haya sasa kimekurudia leo. Kimekuramba na wewe. Mshenzi mkubwa wewe.
Mamangu mimi. Mamangu ameenda kama upepo. Ameondoka. Ametuacha sina kibendu tu peke yetu. Tutakuwa wageni wa nani sasa? Mamangu ameondoka.
Wifi Kendi, mama ametuacha. Wifi, nyamaza, pole sana. Tumwombee dua mama.
Yaani kinachoniliza zaidi, sikuwahi kumheshimu kama mama. Nilikuwa namdharau kila siku.
Sikuwahi kumheshimu kabisa. Angalia leo hii sura yangu mimi nitaiweka wapi? Nakumbuka mara ya mwisho nilimtukana. Siongea naye vizuri kabisa. Sidhani hata kama huko alipo roho yake imepumzika vizuri. Sidhani.
Pole sana Kendi. Pole ndugu yangu. Najua inauma sana kumpoteza mzazi. Pole, Mungu akutie nguvu Kendi.
Niambia maneno mengi sana. Kendi, acha hiki, acha kile. Sikuwahi kumsikiliza hata siku moja. Nilikuwa mkaidi kwake. Alafu na yule Somoe anatoka alipotoka, anakuja kuniambia mimi maneno machafu kweli. Ninamchukia, sitaki hata kumuona. Sitaki.
Kendi, pole sana. Najua inaumiza. Pole ndugu yangu. Mungu tu akutie nguvu. Basi inabidi tumwombe mama turudi wako alipo. Nyamaza.
Yaani kaka Chiko ndo kaongea hizo kauli.
Kumbe afanyaje? Afanyaje? Wewe unavyotaka afanyaje? Si ulikuwa unasema ndio mke wake tasa. Hazai. Tasa. Yule mwanamke amfai kakaangu. Haya, wewe unachopata kwenda kuingia huko na hilo balaa ulolibeba.
Sasa mbona wote mnanipigia mpira peke yangu? Wote mnanishambulia kwa maneno.
Lazima tuseme. Tunasema mdogo wangu. Nakwambia mdogo wangu, hayo machozi unaolia hapa leo unatulilia sisi. Utapoingia huko kwenye ndoa, mwenzako kashakuwa na kibebi chake. Sijui hata itakuwaje. Unajua utalia. Unajua utalia wewe.
Heri sikovu bonge jeraha, maumivu na kosa raha, jaribu kufosi furaha inaniumiza kidomo machoni mwao, ndo siri nzito nilonayo, kutendwa na tendwa, kuacha na shindwa, ndo inanumiza roho, inanumiza roho, inanumiza, inanumiza moyo. Inanumiza. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, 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 hatima ya ndoa yetu. Hatima, hatima.